Bwana bado umekuwa nasi, tunalibariki jina lako, tunakutukuza Jehova. Asante katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Napenda nichukue fursa hii kukukaribisha tena katika ibada ya asubuhi, ambapo wana wa Mungu kawaida yao na tabia yao ni kwenda nyumbani kwa baba yao kumwamkia na kumsalimia asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie, kama umeamua kuishi maisha kama haya, kitu kinaitwa magonjwa, kitu kinaitwa mashambulizi, utakuwa unasikia watu wanaongea tu. Kuna nguvu katika maombi, na wote ambao wameamua kutembea katika maombi, usije nikwambie, usije ukamwona mtu mchungaji. Mchungaji sio kuhubiri hapa. Yaani ukisikia mtu anaitwa mchungaji, au ukisikia mtu anaitwa mwimbaji mkubwa, au unasikia mtu amefanya mambo makubwa kiroho, sio hapa, sio maneno, sio lugha. Hivi kila mtu anakuwa na kanisa. Nguvu ya kiroho inapatikana kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mwombaji sio mwenzako, kwa sababu anawasiliana na Ikulu kila siku. Haleluya. Yawezekana hujui, lakini unapowasiliana na Mungu kila siku kuna nguvu na kuna neema unaipokea ambayo si ya kawaida katika maisha. Haleluya. Naomba tufungue pamoja kitabu cha Zaburi ya 38. Tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 38. E Bwana, usinilaumu katika ghadhabu yako, wala usiniadhibu kwa ukali wa hasira yako. Kwa maana mishale yako imenichoma na mkono wako umenipata. Hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu. Maana dhambi zangu zimenifukiza kichwa changu kama mzigo mzito, zimenilemea mno. Jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Nimepindika na kuinama sana, mchana kutwa nitakwenda nikihuzunika. Maana viungo vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Nimedhoofika na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Bwana, haja zangu zote ziko mbele yako, kuugua kwangu hakusitirika kwako. Moyo wangu unapwitapwita, nguvu zangu zimeniacha, nuru ya macho yangu imeniondoka. Wanipendao na rafiki zangu wanasimama mbali na pigo langu. Naam, karibu zangu wamesimama mbali. Nao wanaonitafuta uhai wangu hutega mitego. Naam, wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri ila mchana kutwa. Lakini kama kiziwi sisikii, nami ni kama bubu asiyefumbua kinywa chake. Naam, nimekuwa kama mtu asiyesikia, ambaye hamna hoja kinywani mwake. Kwa kuwa nakungoja wewe Bwana, kwa wewe utajibu, e Bwana Mungu wangu. Maana nalisema, wasije wakanifurahia, mguu wangu ukiteleza, wajitukuza juu yangu. Kwa maana mimi ni karibu na kusita, na maumivu yangu yako mbele yangu daima. Kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi yangu. Lakini adui zangu ni wazima, wenye nguvu, nao wanaonichukia bure wamekuwa wengi. Naam, wakilipa mabaya kwa mema. Uwa adui zangu, kwa kuwa nalifuata lililo jema. Wewe Bwana usiniache, Mungu wangu usijitenge nami. Ufanye haraka kunisaidia, e Bwana wokovu wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Zaburi nyingine unaona moyo wa Daudi, moyo wa mtunga Zaburi. Mambo makubwa manne ya kujifunza. La kwanza, ngoja nikwambie, kuna wakati unaweza kutenda mambo ya aibu. Kwa mfano, nimekutana na kijana ambaye anampenda Mungu, Mungu amembariki Kariakoo, Dar es Salaam. Ana biashara nzuri, ana duka nzuri, Mungu amempa na mke mwema. Alafu juzi nilipoenda eti ana kimada, ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nani sijui amemdanganya. Nikikaa naye namuuliza, mchungaji, sijui ilikuwaje, sijui shetani gani aliniingia, eti naye hajui shetani gani. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema kwa sababu ya upumbavu wangu. Mungu anachokifanya unapoenda kwenye upumbavu, anakupiga. Kupiga maana yake nini?
Kupigwa maana yake unaweza kutokea ugonjwa, linaweza kutokea jambo baya. Kwa mfano yeye binafsi kilichotokea, lile duka ambalo alikuwa amechukua, mwenye duka amekuja anamwambia, ambao ameinvest ile miaka 10, anamwambia kwamba nataka kutumia duka langu, sihitaji kodi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake anamfilisi. Ndio anaamka asubuhi, mchungaji njoo tuombe. Tunaanza kuomba, Roho Mtakatifu ananifunulia, brother, kuna kitu kama hiki katika maisha yako. Mara kwanza kabisa. Baadaye akaniambia, mchungaji, naomba nikiri, kuna jambo linaendelea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Zinaitwa dhambi za sirini. Mwanadamu haoni. Tutakuja hapa tutacheka, tunarukaruka, tunakwenda, tunadhani tuko salama, lakini naomba nikwambie, ukifanya dhambi ya sirini lazima kuna madhara. Ndio Daudi anachosema hapa kwamba Mungu sasa alichokifanya akafunga mlango. Unakuja asubuhi, kuna Mungu kama wewe Bwana. Mungu asikie. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninaomba neema, naomba ulinzi. Mungu asikie. Kwa hiyo kinachotokea sasa, kama Mungu asikii, ajue anakuja kujaribu. Kwa sababu si anajua kilichotokea. Ndio maana nasema maadui zangu wanaonichukia ni kwa sababu nimekujua wewe. Yaani ngoja nikwambie, nitakiwa unielewe. Dhambi hiyo hiyo. Mfano, vijana siku hizi wanafanya mambo ya kujichua. Kuna mambo mengine yanaendelea siku hizi hapa kuangalia video za ajabu ajabu. Mtu wa dunia anaweza kufanya dhambi hiyo hiyo, mtu ambaye hajaokoka, Bwana Yesu asifiwe, na hakuna madhara. Lakini siku unapofanya wewe hicho hicho anachofanya jirani yako ambaye hajaokoka, unapigwa. Ndicho anachosema Daudi hapa. Kwa anachosema Mungu, naomba unikumbuke, kwa sababu mimi sipati mateso haya kwa sababu ya kitu kingine. Napata mateso haya kwa sababu nimekujua wewe, kwa sababu nimekuamini wewe. Unapoamua, ngoja nikwambie, Waisraeli walikuwa wakifanya dhambi wanapigwa vizuri. Sio kwa sababu nini, mataifa mengine walikuwa wanafanya dhambi mbaya kuliko hata wao. Walikuwa wanaabudu mpaka masanamu ya kuchonga, wanaita na kanisa kabisa kama hivi, alafu wanajaza masanamu na Mungu anawaangalia tu. Lakini akifanya Mwisraeli hicho hicho anachofanya mwingine, Mungu anampiga. Kwa sababu wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Na kwa maana hiyo Mungu anakuangalia na wivu. Mungu tunayemwamini ni Mungu mwenye wivu. Kwa hilo la kwanza, lazima ujue kuna dhambi ambazo ni za kujificha, achana nazo. Muombe Mungu akuondolee. Uwe na moyo safi ukiwa mbele za watu, ukiwa nje ya watu, ukiwa kanisani, ukiwa barabarani, mahali kokote, moyo wako uwe safi. Hilo la kwanza, jambo la msingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo natakiwa ujue, ambalo la msingi sana, jifunze kutosikiliza sauti za watu. Ili nimekutana na kina mama wengi wana tabia hiyo. Ameniambia ati mimi mjinga. Kweli mimi naweza kuniambia mjinga? Nitapambana naye. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie, vita sio vya kwako. Vita ni vya nani? Jifunze kuwa kiziwi. Jifunze tabia. Anasema sio kwamba ni kiziwi. Anakwambia hivi, sikiza kwa makini. Anasema lakini kama kiziwi, mstari wa 13, lakini kama kiziwi sisikii, nami kama bubu asiyefungua kinywa chake. Kuna maswali mtu anakuuliza ya kipuzi, unamwangalia tu unatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mtu anakuuliza, unamwangalia, alafu anasema hivi nijibu. Hivi atanielewa. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja anafanya ujenzi. Kwa akawa amepata fundi fulani kwa bei kubwa mno, milioni nyingi. Nikamwambia hiyo bei na mashaka nayo. Hebu kajaribu. Mimi mchungaji naona ngoja niendelee tu. Kwa hiyo nipigie simu kwa ajili ya nini? Mimi niliona tu nikwambie. Nikamwambia okay. Moyo wangu ukajiuliza, ni mshauri hata nielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwacha. Sijui itakachotokea mbele. Lakini kuna mtu anajiuliza, hivi anaponiuliza hili swali, huyu natakiwa nimjibu? Nitapoteza hewa yangu, ile nguvu yangu ya kuanza kumjibu. Achana naye. Kwa sababu haelewi. Ni jitu limeamua kutoelewa. Basi unamwacha. Huko mbele tutakuja kujua tu. Na ninachoshuhudia leo, utakuja kuniambia siku moja atakuja kulia. Kwa sababu gani? Moyo wake umeamua kutosikia. Kwa kuna watu aina mbili duniani. Cha kwanza, kuna watu wanakuja kuchokonoa kwa maneno. Na watu wengi wanaingia mtego. Mtu anakuja anakuambia, hivi pale wewe una mwaka huu una nini chochote kile kwako? Umejenga hata nyumba, unaishi vipi? Hilo swali sio zuri. Huyu mtu anataka nini? Na jibu utakalompa liwe zuri au liwe baya, la kweli au la uongo, ataenda kutumia matatizo yake au atakufanyia mbaya. Kizuri, kaa kimya. Unamwangalia, unampima, unaachana naye.
Alafu unaendelea mbele. Unakuwa kama kiziwi, alafu usikii. Sio kwamba usikii, unaenda kumpelekea Baba. Baba, pambana nao wanaopambana nami, pigana nao wanapambana nami. Alafu anakuambia mstari wa 15, natamani ushike pamoja ama matatu. La kwanza, kwa nini unakuwa kiziwi? Kwa nini unakuwa bubu? Mstari wa 15 unasema, kwa maana nakungoja wewe. Unapoingia kwenye magoti, Baba, nahitaji kuacha nyumba ya kupanga, nimechoka na maisha ya kuwa kila siku nalipa kodi, nahitaji uwanja wangu mwenyewe, nahitaji mahali pangu penyewe pa kuishi. Baba, naomba muujiza. Unatakiwa ujifunze kukaa kimya, unatakiwa ujifunze kutosikiliza kelele za watu. Unamgoja Bwana, kumgoja Bwana maana yake uko kwenye magoti. Baba, kwa ajili ya kupona ugonjwa huu naomba neema kila asubuhi. Baba, katika maombi binafsi, Baba naomba msaada, Baba naomba msaada. Katika kitu ambacho Biblia inakuelekeza, jifunze kufunga masikio. Sio usisikie, utasikia, lakini anasema jifunze kutojibu, na ndipo utakapoonekana kama sio bubu. Na ndipo anasema kwamba Mungu hawezi kukuacha. Mstari wa 21 anasema, Mungu wangu usiniache wala usijitenge nami. Jana tulijifunza Zaburi ya kwanza, ni nani Mungu anaweza kumbariki. Leo tunaangalia namna gani Mungu anaweza kujibu maombi wakati wa shida yako. Jifunze kukaa kimya. Jifunze kutojibishana na mtu. Jifunze kuweka moyo wako kwa Mungu. Jifunze kutotoa siri za moyo wako. Kuna mambo naweza kuyafanya mimi na sijamwambia mtu, baada ya muda fulani ndio unaona matokeo, kwa sababu najifunza kukaa kimya. Watu watayasema, watu wataongea, unakaa kimya. Kwa sababu ngoja nikwambie, huyu mtu hata kama akisikia atakusaidia, atakupa nini? Sasa kupa hela ongea, baada ya hapo hana hela nyingine. Chana naye, mwangalie ambaye anaweza kukupa uhai, akakupa uzima, maisha haya na yale yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufahamu unaenda mbele za Bwana, mwambie Baba, kama ndani yangu kuna dhambi yoyote ya siri, naomba uiue. Baba, kama kuna jambo nalifanya ambalo ni aibu kwangu, naomba niondolee. Nisaidie asubuhi ya leo, nena na mimi, nisaidie ukanisikie. Kama midomo yangu haina breki, niwekee breki kwenye midomo. Kama moyo wangu unataka kuongeaongea sina siri, ngoja nikwambie, katika maisha yako jiulize, hivi nina siri yoyote kwenye maisha yangu? Ukijigundua huna siri ya mambo ya maana, sio siri ya dhambi, jua una matatizo makubwa. Lazima mwanadamu una siri zako ambao unampelekea Mungu tu, sio mwanadamu mwingine. Inua sauti yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako linatisha kama nini. Neno lako ni upanga ukatao kuwili. Neno lako ni moto uwakao usiozima. Tunakushukuru kwa ajili ya neema hii. Baba, kwa jina la Yesu naomba kwa neema yako Bwana, kama kuna dhambi, uchafu, ubaya, aina yoyote ya jambo ambalo limefichika katika moyo wangu, ambao nalitenda au naliwaza, e Bwana, naomba uliue leo, naomba uliangamize. Niumbie moyo safi ili nikatimilize makusudi yako. Niumbie moyo safi ili nikatende kile ambacho Mungu umekusudia. Ninaomba rehema, damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yangu. Utakaso wa Roho Mtakatifu ukafanye jambo kubwa katika maisha yangu. Baba, ukanipe kibali mbele zako, ukanipe kibali katika maisha yangu, ukanipe kibali katika kazi yangu, ukanipe kibali katika ninalofanya. E Bwana, kama kuna jambo limejificha ndani yangu, mimi mwenyewe silijui, Bwana liue na kuliangamiza. Nipe moyo safi, nahitaji kutumikia wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Wimbo namba 114. Bwana Mungu, Bwana Mungu, nashangaa kabisa.
Nikitazama kama vivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza, roho yangu ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu
Dhambi zetu kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu
Na ikuimbie
jinsi wewe
ulivyo,
roho yangu
na ikuimbie
jinsi wewe
ulivyo.
Yesu utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo ninapenda tuongee somo ambalo ni la msingi sana kama Mkristo umeokoka. Somo linaitwa kibali cha kimungu. Kibali cha kimungu. Ngoja nikwambie kitu. Nikikutana na mtu tu hivi asubuhi, hata wewe mwenyewe ukimwangalia, ukikaa naye baada ya masaa mawili au moja, unamjua mtu ana kibali na mwingine hana kibali. Kuna watu wanaitwa watu wa fungu la kukosa na kuna watu wanaitwa watu wa fungu la kupata. Mtu wa fungu la kukosa ukimwambia twende tukalime shamba tumepata eka 10, ataanza kutoa sababu, sina mtaji, sina pesa, eka 10 nitapata wapi mbegu? Mtu wa fungu la kupata ukimwambia twende tukalime shamba la eka 10, anakwambia twende. Anajua atamuomba Mungu kwa ajili ya mbegu, atamuomba Mungu kwa ajili ya pesa. Maadamu kuna kitu hicho, moyo wake uko tayari kwenda. Juzi nilikuwa nafanya service gari yangu, nikakutana na Mwarabu mmoja. Akaniambia kule kwenu bwana kuna dhahabu nyingi sana. Nikamwambia kwetu wapi? Akaniambia kule kule unakoishi kwa Zuzu. Kuna sehemu inaitwa Ngoli, Ngoli wapi? Eti huku chini kunaitwa unachimba madini. Ngoli. Nodi. Akaniambia mimi mwaka jana nimepata kilo 2 za dhahabu. Amefungua kitu fulani kikubwa sana. Kwa sababu nilikuwa nafanyia ile shughuli yangu, nikakiona, akaniambia bwana nilipata pale, nikaa pale miezi kama 6 8 nikapata. Kile akaniambia historia, walikwenda wengine wakaanza kuchimba, wakakuta mawe, wakatumia hela nyingi, wakashindwa. Maisha yanaongozwa na kitu kinaitwa kibali. Wote mmezaliwa nyumba moja, mmesoma shule ya msingi pamoja, mwingine anainuka, mwingine anaenda kuchimba udongo, anakuwa na shida. Wote mnafanya kazi ofisi moja, mwingine anainuka, mwingine anashuka. Wote mnafanya biashara aina moja, mwingine anafanikiwa sana mpaka anajenga na majumba na kununua magari, mwingine anabaki kila siku anashindwa kuuza kitu kimoja. Ninaongea kitu kinaitwa kibali. Maisha ya mwanadamu hayaongozwi na mimi kama nilivyo, na nguvu na mamlaka na uwezo, never. Maisha ya mwanadamu yanaongozwa na kibali. Ukisoma habari za Bwana Yesu katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52, unaanza kuona Yesu mwenyewe aliongozwa na kibali. Yesu alikuwa fungu la kupata. Fungu la kukosa, anaweza kuwa amemwomba Mungu kwa ajili ya jambo fulani, siku ambapo muujiza wako unataka kutokea, anaamua kukimbia ile station, anaondoka. Anaweza kuwa alikuwa analima kilimo, mwaka akawa anaacha kulima, mazao yanakuwa mengi. Anaweza kuwa alilima mwaka wa kwanza akafeli, mwaka wa pili akafeli, mwaka wa tatu ambao ndo anaachia, ndipo mazao yanatokea. Fungu la kukosa. Lakini fungu la kupata ni mtu ambaye hakati tamaa. Kwa nini? Kwa sababu kibali chake sio cha mwanadamu, kibali chake kinatokana na nani? Mungu. Kwa ukijijua kwamba wewe anayekuongoza anayekusaidia ni Mungu. Ngoja nikwambie kitu, unatakiwa unielewe. Kuna mtu anaitwa Yusufu. Ndugu zake walimtia kwenye shimo, hakuogopa kwa sababu matumaini yake sio ndugu. Unaweza kuwa unafanya kazi au shughuli na mtu fulani, usimwangalie yule mtu, angalia anamtumikia nani? Mungu.
Alipotoka pale akaenda kuwa house boy wa Potifa nyumbani kwake, hakuogopa. Alipotoka pale akakamatwa kwa kosa ambalo sio lenyewe, akatiwa gerezani. Napo Biblia inasema kwamba Yusufu hakuogopa, alijua kwamba haya anayopitia yuko Mungu anayaona. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya muda tu. Baadaye mkuu wa gereza akampa kibali Yusufu, mpaka akaacha kulinda gereza. Yusufu ndo akawa mlinzi mkubwa wa gereza, kwa sababu alijua anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa fungu la kukosa akienda gerezani, Mungu yeye amenifunga tena, amenisingizia kosa la kubaka mimi kilio, msiba, maumivu. Lakini mtu wa fungu la kupata, mtu ambaye anajielewa, anamjua Mungu wake, atakapoenda gerezani anasema Baba, nakushukuru kwa maana umeniruhusu nipite hapa. Ngoja nikwambie, maisha yako sio wewe. Unaweza kujiona umekuja kanisani zuzu, naomba nikwambie sio wewe, ni Mungu anakuchonga. Kuna kitu kikubwa mbele yako, kuna jambo Mungu amekuandalia, lakini anataka upite kwenye tuta hili. Usimwangalie mwanadamu. Ndio maana kama ukishajua siri hizo, hata mtu akikufanyia ubaya gani uogopi, kwa sababu unajua hata hii itafanya hakuna ligundua. Yote ni ya muda, na ukishakuwa umejenga moyo huo, hutaogopa, hutakuwa na kisasi na mtu yoyote, kwa sababu unajua kwamba anayekupa kibali, anayekupa maisha yako ni nani? Yuko mkubwa kuliko unayemwona mbele yako, na inawezekana unayemwona mbele yako ni Mungu amemruhusu afanye hivyo, sio yeye. Sasa unaweza kuwa unapambana na Mungu, mwache Mungu aitwe Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52 anasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Sasa Biblia ya Kiswahili kidogo haijatafsiri vizuri. Wanaosoma Biblia ya Kiingereza anasema Yesu aliendelea kwa hekima na maarifa na akapata kibali. He got favor with men and God. Mungu akupe kibali na wanadamu. Mungu akupe kibali na yeye. Vibali vinatakiwa vya aina mbili katika maisha yako ili uweze kutoka. Kuna kibali cha Mungu, kuna kibali cha wanadamu. Unaweza kuwa umesoma, labda nitumie mfano huu. Wote mmesoma mpaka mmepata madigrii mengi na mmekuwa labda watu wakubwa, walimu wa chuo. Mmoja anafanikiwa, mwingine miaka 30 yuko vile vile. Haijalishi elimu yako, haijalishi unafanya nini. Unapoomba roho ya kibali, Mungu anaita watu kutoka mashariki na magharibi wanakuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipokuwa gerezani, maisha magumu, milango ya gereza utaonekana nani kule? Bwana Yesu asifiwe. Hivi gerezani, hivi ngoja nikwambie, Watanzania tuko ngapi? Milioni ngapi? 60. Anatafuta waziri mkuu. Yaani katika watu wazuri wote Tanzania, anaenda kuchukuliwa mtu gerezani. Inawezekana? Lakini yuko Mungu anaweza kukuona pale ulipo. Anahitaji tu moyo wako uombe kibali. Kibali kinaita watu. Kibali kinafanya watu ambao Mungu amewapa neema. Kuna watu inawezekana ulifanya nao kazi fulani, uliwashirikisha, leo wamefanikiwa, wanakuja kushika mkono. Ndicho inaitwa roho ya kibali. Kama wengine tunafanya shughuli zetu nyingine, kama tusingekuwa na kibali, maisha ni magumu. Lakini ukikaa hapa unapata kibali kwa huyu, unapata kibali kwa huyu, unakaa hujakaa sawa, unashangaa kibali kingine, mpaka mwingine unasema hiki sitaki, imetosha, ngoja nipumzike. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ile neema ya kibali ingie katika maisha yako, kwa sababu nguvu ya kufanikiwa kwenye maisha ya mwanadamu sio kwa sababu ana miguu na mikono, imejificha kwenye kitu kinaitwa nini? Kibali. Na ndio maana shetani atakachokitaka kwako sana ni kukuambukiza dhambi za ndogo ndogo, kwa sababu ukishaanza dhambi upate kibali. Ukishakuwa unaishi maisha ya vidhambi dhambi, vijanja ujanja, naomba nikwambie upate kibali. Mungu atakupitisha kwenye moto, lakini utakapoomba kunyoka, Mungu atakupa kibali, sio kwake tu. Ngoja nikwambie, labda unisikize vizuri. Mchungaji mmoja juzi, pastor ni mchungaji moto, mashine. Unajua maana mashine? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka unasema hiki jamaa, mashine nyingine hii. Ndio mchungaji nisaidie 100,000. Kwa nini mchungaji? Aisee, yaani hapa mambo yamekuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimwona kweli na maisha magumu, hana hata chakula ndani.
Ana kibali na Mungu, lakini hana kibali na wanadamu. Unaweza kuwa na kibali na Mungu, lakini huna kibali na wanadamu. Kwa unahitaji vyote viwili, upate kibali na nani? Mungu, alafu upate kibali na nani? Mwanadamu. Kibali na wanadamu maanake anayekubariki Mungu atakubariki baraka za rohoni, lakini anayekuja kukusaidia, Yusufu akusaidiwa na Mungu kutoka mbinguni. Alimtumia Farao ambaye alikuwa ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tena mtenda dhambi, tena anaabudu masanamu. Mungu akambariki Yusufu kupitia mtumishi wake Farao. Kwa maisha yako unatakiwa kuwa na kibali. Tunaanza msimu wa mvua. Tumeambiwa Dodoma mvua itakuwa mwezi wa 12 na wa kwanza. Baada ya pale ni ukame. Tumeshaambiwa. Sasa kuna mtu leo anataka kulima kama mwaka jana. Lazima ujiangalie kwenye mambo ya hali ya hewa, wanasemaje kuhusu mvua Dodoma, ili upande mazao ambayo utavuna mwezi wa 12 na wa kwanza. Hivi utakuja hapa kuomba, maana mazao yangu yamekauka, mvua imeharibu mazao yangu, kumbe ni kwa sababu umekosa kibali, ukapoteza hela nyingine. Lakini ukishajua taarifa ukaenda kuuliza, jamani, hali ya hewa inasemaje? Ipo siku hizi sayansi imeenda mbali sana, wanaweza kujua mpaka mvua miaka 5 inakuja Dodoma. Kwa wamesha kuambia kwamba mwezi Dodoma kutakuwa na misimu miwili, yani mwezi wa 12 kutakuwa na mvua lakini sio nyingi. Mwezi wa kwanza kutakuwa na mvua, lakini itakapofika mwezi wa kwanza mwishoni itakata. Hata leo unataka kurudia tena kosa, unaenda kuchukua shamba la eka 10, unaenda kupanda mahindi ya miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Utavuna maji. Nataka kuambia kuhusu kibali. Kibali kinahitaji sifa kama 5 ambazo ni za msingi sana. La kwanza, lazima umpende Mungu. Whether watu wanakuona au hawakuoni, na kupongeza kitendo cha kuja asubuhi kuacha blanketi, umekuja kanisa unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ni jambo la msingi sana. Nawe utampenda Bwana Mungu wako. Anasema utakapoitii sauti ya Bwana ukaitia katika mambo, ndipo Mungu atakapokubariki. Baraka hatuombi, zinakufuata kwa sababu umejiweka katika nafasi ya baraka katika maisha yako. Lakini jambo la pili nimekuambia unatakiwa na hekima na maarifa. Anasema naye Yesu akazidi kwa nini? Kwa kimo. Sijui unajua, umeshakutana na mzee wa ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wa ovyo ni jitu ambalo linaonekana lina mvi, likianza kufungua mdomo anasema na huyu ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa mzee wa ovyo. Amekuwa mkubwa lakini maarifa na hekima sifuri. Sio ukubwa wa mwili, ni amekutana na vitu vingapi, mdomo wake akifungua anaongea mambo gani, unajua huyo amekuwa. Unakutana na mtu ni jitu kubwa, limekuwa lina miaka labda 30, 40, likianza kutifahamu, mimi amenikwaza sana, mimi ameniuzi sana, nitampiga. Unajua tayari ni kubwa jinga hili. Yaani amekuwa lakini hana nini? Hana hekima, hana nini? Maarifa. Ukisoma na mstari anakwambiaje? Anakwambia naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo. Yaani natakiwa miaka yako inazidi kuwa mingi, tukuone sasa ukiwa umegraduate mambo fulani. Kama kulikuwa na vidhambi fulani unavifanya huko nyuma, tukuone sasa unazidi kwenda katika Kristo Yesu, vinaachwa. Kama kulikuwa na tabia fulani umevitengeneza huko nyuma, tukuone sasa unaanza kuacha tabia fulani fulani na kuwa mtu ambaye umeamua kweli kweli. Lakini ukiona unakuwa kwa kimo alafu hekima hakuna, mpendwa katika Bwana, huwezi kuwa na kibali. Ngoja nikwambie, kibali na wanadamu kinahitaji ujitoe. Mimi leo ukija kwenye kazi zangu, ukinipa kazi yoyote, ninaifanya hata mpaka asubuhi. Mimi wanakesha ili nitoe kazi ambayo utasema kesho nitafute tena. Lakini ukiwa ni mtu ambaye hata ukipewa kazi ndogo, ni lazima mtu aanze kusimamia tena mgongoni. Hamna kitu. Wewe umekuwa ni jitu kubwa, lakini kubwa jinga. Kataa roho ya kuwa kubwa jinga. Utakosa kibali na wanadamu. Ndio maana kuna walokole wengi wako wazuri kwenye kuomba mpaka asubuhi, lakini ukimpa chochote cha kufanya, naomba nikwambie ni madudu, kwa sababu ana kimo, ana kibali kwa Mungu. Sio kama amekosa kibali kwa Mungu, lakini ana kibali kwa nani? Kibali kwa wanadamu ni kufanya vizuri. Hakuna mwanadamu. Kuna mafundi mimi hapa leo, ukiniambia hata kesho nimchukue nisaidie kujenga, sitakuja kumchukua hata unipige, kwa sababu amekosa kibali. Na huyu mtu hata ukimpa chochote, kuna mmoja fundi mmoja alikuwa anatengenezea maspika. Siku alipofanya madudu nikasema huyu kama nitakuja kumchukua kwenye maisha yangu, Yesu atarudi. Kwa sababu gani? Ni mtu mbabaishaji.
Ni mtu ambaye hajielewi kwa amekosa kibali kwa wanadamu. Ndio maana Biblia inakutaka mambo mawili makubwa. La kwanza, ili upate kibali, ili uwe na maisha yenye kibali, ili uvutie mvuto wa kibali, la kwanza umpende Bwana Mungu wako. Kwa lazima uwe na kibali na nani? Na Mungu. La pili, anakwambia lazima ufanye mambo yako kwa hekima. Hekima maana yake nini? Chochote unataka leo kwenda kulima. Leo tunaanza, nimekwambia msimu wa mvua. Usianze kwenda kulima kama wajinga. Na mimi nataka kuanza kulima. Na mimi nataka kuanza kulima. Na mimi naenda kutafuta shamba eka mbili. Umeuliza. Unajua hali ya hewa ikoje? Unajua mazao gani mazuri? Umeuliza mbegu gani nzuri? Umefanya uchunguzi? Au unaamka asubuhi mvua imenyesha jioni kama mwaka juzi tu. Unaenda kuchukua mbegu. Nalima Bwana Mungu ni mwema. Baba naomba ubariki kazi yangu. Pendwa katika Bwana, ndio utapata kibali kwa Mungu. Lakini utakosa kibali kwenye kila kitu. Kwa sababu umekosa nini? Hekima. Mguu wa hekima na mguu wa kutenda kwa hekima vinakupa nafasi ya kuwa na kibali kwa Mungu kwa sababu ya maombi unayofanya leo, kwa wanadamu, kwa sababu unajua kutenda na kuenenda kwa namna ambayo inapaswa. Unajielewa. Ninasema ni mtu maarifa, hekima inapatikana kwa kutafuta maarifa. Inapatikana kwa kutafuta maarifa, kujua siri zimejificha. Mchungaji umesema tuchukue maji tuweze kumwagia kwenye shamba. Hivi maji yatasaidia nini? Hebu nipe maarifa kidogo. Naomba nijue nimesoma vifungu gani vya Biblia vitanisaidia. Mchungaji umesema tunatumia mafuta. Hivi niambie, umesimamia wapi? Hayo ndio maarifa. Lakini ukiwa mjinga unabaki unaona na upepo tu. Hujui hata ulichosimamia chochote. Natamani leo ubadilike, ukawe ni mtu ambao unakuwa kwa kimo. Tunakuona ni mtu mzima, lakini ndani pia unakuwa kwa maarifa, katika jina la Yesu. Tusimame. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema, katika jina la Yesu. Baba, ninajua mimi Sako, Baba, hakika nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Maisha yangu yatapotea, maisha yangu sio ya bure, maisha yangu sio ya kuuzwa. Nitauona wema wa Bwana. Matarajio ya moyo wangu Mungu utayatimiza. Matarajio ya moyo wangu Bwana utayatimiza. Matarajio ya moyo wangu Baba utanisaidia. Matarajio ya moyo wangu Mungu utanipa neema katika jina la Yesu. Hakika mimi Sako ninakiri leo nitauona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, jinsi ninavyotengeneza birthday nyingine, miaka yangu mingine, naomba nikakue kwa hekima. Nisaidie Bwana, kile kimo nilichokuwa nikaweza kufika pia kuwa na uwezo wa hekima sawa na kimo changu. Roho yoyote, nguvu yoyote inaondoa hekima ndani yangu, kufa katika jina la Yesu, kufa katika jina la Yesu, kufa katika jina la Yesu. Baba, naomba nikakue kwa hekima, nikakue kwa maarifa. Roho ya hekima shuka juu ya maisha yangu. Neno lako linasema kumjua Bwana, kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Ninaomba Baba, nisaidie kukupenda wewe, nisaidie kuishi maisha ambayo yanakupendeza siku zote za uhai wangu katika jina la Yesu. E Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Baba, nimetaja majina ya watu watatu ambao uliwapa kibali wakafanikiwa sana katika uso wa nchi. Ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, kama ulivyombariki Abrahamu, kama ulivyombariki Yakobo, kama ulivyombariki Isaka, Baba ukanikumbuke na mimi. Bariki maisha yangu katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana, nikaweze kufanikiwa sana. Niondolee laana. Mimi sio fungu la kukosa, mimi ni fungu la kupata. Ninakataa roho ya patapotea, toka, shindwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nainua mikono yangu, ninaomba kama kuna jambo lilioharibu furaha yangu katika mwaka 2025, leo lipate kufa. Jambo lolote liliondoa furaha yangu kupitia ibada hii, kufa kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya mashambulizi ambayo yameingia ndani yangu, yameharibu maisha yangu, yameninyima furaha ya Bwana, ewe mashambulizi, shindwa kwa jina la Yesu.
Huna mamlaka juu yangu, angamia leo, toweka kwa jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninajua kwamba pamoja na kwamba inawezekana sistahili, inawezekana sifai, lakini kwa kibali chako naomba kibali Bwana, kibali kwenye kazi, kibali kwenye maisha. Baba, nanyosha mikono, naomba roho ya kibali kokote nakokwenda nikafanikiwe, kokote nachofanya nikafanikiwe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, baraka zozote ulizokusudia kwa ajili yangu mwaka huu ninazipokea kwa damu ya Yesu. Baba, naomba nipe moyo safi. Baba, naomba badilisha, badilisha, badilisha. E Bwana, utesi wangu ukawe ni baraka. Naomba kibali kwenye yale nayowaza, niondolee uchafu, niondolee udhalimu, nipe moyo safi katika jina la Yesu. Nguvu yoyote inayoiba kibali katika maisha yangu kufa leo katika jina la Yesu. Ile roho iliyomnyima kibali baba yangu, ile roho iliyomnyima kibali mama yangu, huna mamlaka juu yangu, kufa. Achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru maana wewe ni mwema. Inua sauti yako, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako, mwambie Baba kwa ajili ya kibali. Wewe ndio unajua kibali gani unakitaka. Wewe ndio unajua nini unakitaka. Mwambie Baba, nisaidie, nipe neema ya kibali katika maisha yangu. Baba nisaidie, nipe neema ya kibali katika uhai wangu, katika jina la Yesu. Ikaraboshekoria ndarabosakoria rimazikoroboshikoria ndaraba rekebakaria ndarabosekoria ndarabo ramosakoria ndaraboshakoria ndaraboseke, katika jina la Yesu Kristo la naomba neema Bwana ya kukua sio kwa kimo tu, ya kukua sio kwa miaka tu, bali neema Bwana ya kukua nikiwa na kibali, nikiwa na hekima, maarifa katika kila nalofanya. Damu ya Yesu Kristo, nena mema mbele yangu katika huduma, nena mbele yangu kwa ajili ya kazi, nena mbele yangu kwa ajili ya uhai, nena mbele yangu kwa ajili ya maisha, katika jina la Yesu Kristo la Baba, naomba roho ya kibali. Baba, naomba roho ya kibali. Baba, naomba roho ya kibali. Baba, naomba roho ya kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Ingia ndani sasa, nenda kaombee kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ombea amani. Biblia inasema kwamba ombea amani ya ule mji unaopeleka. Lakini la pili, muombe Mungu kwa ajili ya kanisa, ombea washirika na watu mbalimbali ambao katika kanisa hili. Mungu akawalete tena wale waliokata tamaa, Mungu akawainue tena. Waliokuwa na maradhi na magonjwa, Mungu akawaponye. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana. Riba sekuria darabashia remazio korobosha koria darabase eke rebashio robosa koria daraba. Baba, kwa jina la Yesu tunainua taifa la Tanzania mikononi mwako. Tunaomba neema Bwana kwa ajili ya taifa hili. Baba, ukalikumbuke. Bwana, tunaomba amani kwa ajili ya Tanzania. Tunaomba ukampe hekima kiongozi wa Tanzania, ili Bwana na viongozi wote wakaliongoze taifa katika namna inayokwenda sawasawa. Baba, kuna nafasi za uteuzi zinakuja kwa ajili ya viongozi wakubwa wa nchi. Tunaomba Bwana ukatupe viongozi wenye nguvu, ukatupe viongozi ambao Bwana umewaandaa katika nafasi zao. Baba, ukapate kufanya ule nafasi ambazo Mungu umeziandaa zisiende kwa namna ya kibinadamu, bali lile kusudi lako likaweke katika nafasi hizo mbalimbali. Tunaomba Baba ukashushe hekima, hekima ambayo italipeleka taifa hili katika mstari ambao umeukusudia. Amani kadumu, Yesu Kristo kamiliki, ukatawala wewe peke yako. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunafunika taifa lote la Tanzania kwa damu ya Yesu. Amani, amani katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, unabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, hautabadilika Bwana, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunaweka kanisa lako mikononi mwako, likumbuke Bwana, lirehemu Bwana. Tunamwombea mama yule, ukamponye na kumweka huru. Tunaombea baba yule, Baba ukamrejeshe katika imani, aliyegeuka na kukengeuka, ukarejeshe moyo wake, ili tukaweze kwenda mbele pamoja, asiwepo hata mmoja wa kutumbukia na kupotea. Adui, tunakunyang'anya watoto wa Mungu, achia maisha yako. E pombe, huna mamlaka juu ya washirika wa mahali hapa. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya watoto wa mahali hapa, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru Kwa sababu wewe ni mwaminifu, unabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu tangu milele na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Baba yetu, tuseme pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu awabariki, niwatakie siku njema. Amani ya Kristo ikatembee pamoja na kila mmoja wenu, na tuonane tena wakati ambapo Bwana ataruhusu ibada ya jioni leo, na mkono wa Bwana usiwapungukie, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana.